Wafalme wa Pili sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mtu ambaye ulishawahi kukanyaga kwa mganga na umeokoka, una kesi na Bwana kubwa kubwa sana. Sio tu na Bwana, mpaka na sisi una kesi na sisi. Na kesi yako ndio tunakusomea hapa usipotubu leo. Biblia inasema hivi: ikiwa baada ya hapo kufa kwake Ahabu wa Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Hebu sema akaugua. Jamaa alipougua akasema hivi, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkamuulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Jamani, huyu ameugua hajaugua? Ameugua. Jamani, ameugua. Nikasema mimi, afu lipo kwenye nani orofani, nikasema Bwana, kwa sababu mimi ni shujaa, hebu Bwana naomba mtume mtu mwende kwa Mungu wa Ekroni. Biblia inaposema Mungu wa Ekroni ni Mungu, yani imetumia herufi ndogo, ina maana Mungu sio yule Jehova. Amen. Akaambia, akaenda kwa Mungu, akamwambia nenda kwa Mungu wa Ekroni, je, mkamuulize nitapona? Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi. Jamani, ni malaika wa nani? Hebu sema wa Bwana. Ni nani jamani? Malaika wa nani? Wa Bwana. Hapo ni Bwana amesema? Hapana, ila ni malaika tu. Wakasema aha, malaika akamwambia, lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika nyumba ya ufufuo na uzima, hata mkamwenda kwa mganga wa misalaba wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Elia akaondoka. Jamani, sasa naenda kuuliza kwa mganga, nitapona au sitapona? Kuuliza tu. Malaika akasema hii haina haja ya kwenda mbinguni kwanza kumuuliza Bwana. Yaani mjadala ni kwamba huyu mtu hatakiwi kushuka kitandani. Umeona? Hebu sema amen. Yaani anasema Bwana hapendi kumuuliza nani? Bwana. Hii malaika anaimaliza mwenyewe. Sisi umeelewa? Na ndio maana sisi wale wachawi wadogo wadogo sio mpaka tumuulize Bwana. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunamhukumu sawa sawa na Bwana anavyotaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana sisi tukipiga huwa tunaua kabisa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi sijui kwa nini kuna mtu mwingine anajiuliza, mbona baba anasema tuseme amen? Ngoja nikwambie, hakuna vita inayopiganwa pasipokuwa na